Msiba wa mwenyekiti wetu wa chama wa jimbo la Iringa mjini Mheshimiwa Frank John Nyalusi, msiba uliotokea leo saa 6 usiku, na toka asubuhi tumekuwa na mashauriano ya karibu na familia ya Mheshimiwa John Frank Nyalusi pamoja na chama kuona namna bora ya kumpumzisha Nyalusi kwa heshima yake anayostahili. Mtakubaliana na mimi watu wa Iringa, Nyalusi alikuwa ni mtu wa watu. Sisi vijana wa Chadema tuliopo hapa tumejivunia kazi ambayo alifanya Nyalusi, na alikuwa kaka yetu, alikuwa mtu jasiri sana ambaye anaweza kukitetea chama, anaweza kumtetea mtu yoyote wa Iringa mjini bila kujali chama chake, na alikuwa ni rafiki wa kila mtu, na watu wetu kutoka kwenye majimbo mbalimbali walikuwa wakikamatwa. Nyalusi ndio alikuwa mtu wa kwanza kwenda kufuatilia watu wamekamatwa kwa sababu gani na namna ya kutoa msaada. Alitengeneza mahusiano makubwa sana ya chama na watu mbalimbali, wafanya biashara, wajasiriamali, vyombo vya ulinzi na usalama hapa. Nyalusi ukiwa na jambo ndio watu wanaweza kupiga simu. Kwa hiyo tumepata msiba mkubwa sana na pigo kubwa sana kwa chama, lakini vile vile kwa familia. Na sisi kama chama tumejipanga kuhakikisha pamoja na Wanairinga wote bila kujali itikadi zetu, sababu Nyalusi alikuwa ni rafiki wa kila mmoja, kuhakikisha anazikwa kwa heshima anayostahili kuzikwa Nyalusi kwa kadri ambavyo aliishi vizuri na watu. Na taarifa rasmi baada ya mashauriano na familia kwamba Mheshimiwa Frank John Nyalusi atazikwa kesho mishale ya saa 10 na atazikwa kwenye makaburi ya Makanyagio, na tumelazimika kumzika Makanyagio kwa sababu Mheshimiwa Nyalusi mama yake amefariki wiki 2 zilizopita na amezikwa hapa Makanyagio. Na taarifa ya kusikitisha ni kwamba Mheshimiwa Nyalusi amefariki akiwa hajui kwamba mama yake alifariki. Lakini vile vile familia hii imepata msiba mwingine leo ambao natulazimu tuweze kuzika siku ya kesho. Tungetamani tumzike Nyalusi hata baada ya kesho, kesho kutwa, lakini tumeshauriana na familia tu tumzike ndugu yetu. Kwa hiyo vile vile nichukue nafasi hii kuwashukuru watu wa Iringa wote bila kujali itikadi zetu za vyama vya siasa. Kila mtu bila kujali chama chake alijitolea kuchukua muda wake kwenda kumuona Nyalusi hospitali alipokuwa anaumwa. Lakini niwapongeze sana wanachadema, kuanzia Nyalusi anaumwa mpaka umauti unamkuta, viongozi na wanachama wa Chadema walikuwepo kuhakikisha wana pigana mpaka dakika ya mwisho Nyalusi anapata matibabu. Lakini vile vile nichukue fursa kuwashukuru watumishi wa afya kuanzia hospitali ya rufaa ya Ipamba, baadaye Uenda na baadaye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa. Na nichukue fursa kumshukuru sana Daktari Mwakalebela kwa niaba ya watumishi wote wa rufaa kwa namna ambavyo wamepigana, wamepambana toka Nyalusi ameletwa hapo rufaa kuhakikisha wanaokoa uhai wa Nyalusi. Tunawashukuru sana, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa namna ambavyo wamejitolea kuhakikisha wanaokoa uhai wa Nyalusi. Ndugu yetu ameugua kwa kipindi cha miezi 2, amezunguka kwenye hivyo vituo vya afya na hizo hospitali tulizozitaja. Kwa hiyo kesho, waheshimiwa waandishi wa habari, kupitia kwenu tunatoa wito kwa Wanairinga wote, huu ni msiba wa kwetu kama ambavyo ulivyo utamaduni mwingine. Huu ni msiba wa kwetu, tujitokeze kwa wingi, tumsindikize ndugu yetu kwenye nyumba yake ya milele kwa heshima nayo. Watu wanamfahamu Nyalusi. Ni mtu ambaye hakuwa na makuu, alikuwa kaka yetu, alikuwa mlezi wetu. Tumekuwa naye hapa, ametulea kisiasa. Kwa kila mtu anamlilia Nyalusi na angetamani kuja kumzika Nyalusi, lakini ndugu zanguni, kwa sababu baada ya kushauriana na familia na hizo sababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu, baada ya mashauriano na familia tumeona ni muhimu tumstiri Nyalusi kesho.
Ninakosa maneno ya kuzungumza juu ya kaka yetu Nyalusi, lakini lazima tukubali kwamba Nyalusi amefariki. Tulijitahidi kwa kadri inavyowezekana tangu anaumwa katika mazingira yote, lakini ikashindikana. Tunawashukuru wanachadema nchi nzima na Watanzania wote kwa sababu tulikuwa tunakusanya michango wakati anaugua, na kila mahali ambako aliweza kwenda tulishiriki kwa kila namna pamoja na familia. Nyalusi amegusa maisha ya tulio wengi katika siasa. Zaidi ya miaka 15 tangu nimefahamiana na Nyalusi. Mimi ninaanza kufanya siasa katika mkoa huu wa Iringa, mtu wa kwanza kunishika mkono alikuwa ni Nyalusi. Ana historia kubwa, ana historia kubwa katika maisha yangu ya kisiasa. Alikuwa ni kaka yangu, alikuwa ni rafiki yangu. Kila mmoja anaweza kumweleza Nyalusi kwa kadri anavyoweza.
Lakini leo Nyalusi hayuko na sisi. Tuliobaki tuna wajibu wa kumkumbuka kwa mema yote aliyofanya. Tuna wajibu wa kuendeleza kazi aliyoifanya ya kupigania haki, kupigania demokrasia, kupigania uhuru wa Tanzania ndani ya chama chetu. Nyalusi ameondoka, lakini yale yaliyo mema sisi wengine tuliobaki tuendelee kuyafanya na tuendelee kuyaenzi. Tunatambua ni pigo kubwa ndani ya chama chetu, lakini pia ni pigo kwa familia. Wengine alimuita mke, wengine alimuita baba, wengine alimuita mtoto wao, walimuita mjukuu, kwa majina na kwa namna, kwa sifa zote ambazo Nyalusi kama binadamu tuna maumivu mengi sana, lakini kwa sababu tunatambua kila binadamu tulitoka katika mavumbi na tutarudi katika mavumbi, na ndivyo ambavyo pia kifo kimeendelea kutukumbusha. Tunatambua kifo ni kikatili, lakini sote tutakwenda huko ambako Nyalusi ametangulia.
Kwa wana wa Iringa na jimbo la Iringa, kama walivyosema watangulizi wangu, Nyalusi sio mali ya Chadema tu. Nyalusi ilikuwa ni mali ya wanaumma wote wanaoitwa Watanzania, si kwa mkoa wa Iringa, si kwa mkoa wa aina gani. Alikuwa na uthubutu, karama ambayo Mungu aliweza kumpa ya kuthubutu. Hakujali ni kesi ya mtu gani, ni wa CCM, ni wanachadema, hana chama, yeye alisimamia. Nikisema mimi kama nilikuwa katibu wake, yeye akiwa mwenyekiti wangu, ndipo tulipofanikiwa kumpata mbunge Msigwa, yeye akiwa diwani wa kata na mimi nikiwa diwani viti maalum. Ili jembe ni jembe tofauti. Sisi wanasiasa, mimi ni mwanasiasa mkongwe, lakini yeye alikuwa mchanga wa siasa, lakini ni jembe ambalo linalima bila kunolewa na shamba linalimika. Sisi kama Chadema tumepata pigo sana, na wana wa jimbo la Iringa mjini, wa mama au wauza mboga mboga, napigiwa simu nyingi sana, wamesema sasa ni nani atatusemea sisi wamama wajasiriamali? Nimesema wakati wa Bwana ukifika ataleta msemaji kama Nyalusi. Hatuna la ziada la kusema, tunasema sisi tulimpenda sana, lakini Mungu kampenda zaidi. Jina la Bwana lihimidiwe. Lakini na waasi wana wa Iringa, mkoa wa Iringa, kanda ya Nyasa, kama tutayaishi matendo ya Bwana Nyalusi kusaidia watu bila kuwajali itikadi, dini zao, kabila yao, basi tutakuwa tumemwenzi kiasi kikubwa sana.
Alikuwa ni mtu aliyependa haki, hakuwahi kubagua mtu wa kumsaidia akikumbana na mikono ya sheria. Kwa hiyo alipenda haki, lakini pia alipambania sana rasilimali za nchi, kwa sababu jambo kubwa ambalo nalikumbuka kwamba lipo kwenye record ni kwamba aliwahi kuwa ni moja ya watu waliokuwa wamefungua kesi Mahakama Kuu wakipinga mikataba ya bandari kwamba haiko sawa, inapelekea unyonyaji wa mali za nchi kwa niaba ya Watanzania wote. Kwa hiyo ni mtu ambaye historia itamkumbuka, ni mtu ambaye alipigania nchi yake na hiyo itabaki hivyo. Ni mtu ambaye hakutufundisha kuwa waoga. Ni mtu ambaye alikuwa ni jasiri wa kiwango ambacho tunaweza tukasema kimepitiliza, kwa sababu ujasiri wa aina ile najaribu kuangalia, sijui kama tutampata Nyalusi mwingine baada ya kuwa tumemkosa leo, lakini Mwenyezi Mungu naweza nikasema amempenda zaidi. Kwa hiyo pamoja na kwamba amekuwa na kesi mbalimbali za hapa na pale, na mimi mara kadhaa nimekuwa wakili wake, lakini naweza nikasema bado nilikuwa ninajifunza mambo mengi kutoka kwake, kwa sababu ni mtu ambaye akisimamia jambo akiamini ni la haki, hajawahi kuliacha mpaka ahakikishe haki yenyewe imetendeka.